Jambo wandugu wapenzi, Yoane 2:7-8 inasema, Yesu akamwambia, jazeni mitungi maji, wakaijaza tele. Akawaambia, sasa tekeni mupelekee mkubwa wa karamu, wakapeleka. Kuna masomo mawili kwa mashairi haya mawili, kutii na imani. Kwanza, anawaamuru wa kujaza mitungi maji, na wakaijaza tele. Ni kutii kamili, si nusu nusu. Kutii nusu nusu si kutii. Tutamutii namna gani? Bwana anatuamuru tujazwe Roho. Kwa kipimo gani? Tujazwe tele. Ni Roho ya Mungu anayetenda kazi ndani yetu, kutaka na kutenda kwa kutimiza kusudi lake jema, wa Filipi 2:13. Alafu akawaamuru watumishi kuteka na kupelekea mkubwa wa karamu. Hiyo inahitaji imani. Watajua hakika namna gani ya kwamba Yesu alifanya ajabu kugeuza maji kuwa mvinyo? Walitenda kwa imani, na Bwana alionyesha ya kwamba anaweza. Sasa mawazo, kutii na imani. Mungu haigeuzi maji kuwa mvinyo tu, lakini anabadilisha maisha yetu vile vile. Tutamutii na kumruhusu ayajaze maisha yetu leo, kisha kwa imani tutamruhusu atufanye kuwa baraka kwa wengine. Kumbuka, Yesu anaweza. Amina.